Kwingineko, kinara wa ODM Raila Odinga amesema kuwa yuko tayari kufanya kazi na naibu rais Rigathi Gachagua kuhakikisha kuwa serikali imeanza kutumia mfumo wa kugawanya keki ya taifa wa one man one vote one shilling. Raila amemtaja Gachagua kama Saulo aliyeona mwangaza na kugeuka kuwa Paulo kuhusiana na mfumo huo baada ya Gachagua kuupinga vikali ulipokuwa kwenye mchakato wa kubadilisha katiba wa BBI. David Muthoka na taarifa hiyo kwa kina.
Siasa za mfumo wa kugawanya rasilimali wa one man one vote one shilling huenda zikawaleta pamoja mahasimu wa kisiasa Raila Odinga na Rigathi Gachagua. Hii ni baada ya Raila Alhamisi kwenye kikao na waandalizi wa mkutano wa kisiasa wa Limuru 3 kusema kuwa yuko tayari kufanya kazi na kiongozi yeyote akiwemo naibu rais Rigathi Gachagua kuhakikisha kuwa mfumo wa one man one vote one shilling umeanza kutumiwa na serikali.
I'm working with everybody in this country, nobody specifically. Deputy President Gachagua is a member of the government. And as you know, yesterday, the government pledged that they are going to support my bid for AU. And I said, Hewala. I thank them. So he is seen the light. He's a soul who has now become a Paul.
Gachagua hivi karibuni amekuwa akipigia debe mfumo huo na kuonekana kwenda kinyume na bosi wake Rais William Ruto ambaye amesalia kimya kuhusu tangu alipoingia Ikulu.
In matters revenue sharing, Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya, is a believer and a proponent of one man, one vote, one shilling. Resources are about people.
Raila amesema kuwa mfumo huo utahakikisha kuwa kila Mkenya amepata haki.
In the BBI, we had proposed it. We proposed it. Some people don't want to hear it. But we want to ensure that each and every Kenyan is fairly treated, equally treated. And that's why we're saying, we talk, we agree with this phrase that is one man, one vote, one shilling.
The mantra of one man, one vote, one shilling is a thing that we are not going to relent pushing, not because it benefits people in the mountain, that's far from it. It actually benefits every other person in this country.
Raila vile vile alizungumzia mswada wa mwaka huu wa fedha akisema utaumiza Wakenya waliofinyiliwa tayari na hali ya uchumi.
Kenyans are hurting, but I'm going to talk about that in another occasion, not today.
Kwa wiki mbili sasa, kamati ya bunge kuhusu fedha imekuwa ikipokea maoni kuhusu mswada huo kutoka kwa Wakenya na wataalam, huku wengi wakiupinga. Baada ya kushindwa kuzuia kupitishwa kwa mswada wa fedha mwaka uliopita, upinzani sasa una fursa nyingine ya kuzuia mswada huo na kuokoa Wakenya wanaolia kuwa mswada huo utawaumiza na kuwafinyilia zaidi. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Naam, kwa taarifa hiyo ya Muthoka tuingie madukani. Muda sio kwa mrefu tutarejea na taarifa zaidi. Endelea kututumia hisia zako, naona zinamiminika kwa wingi. Leo ulikula mkate asubuhi, na endapo hutakula mkate, unapania mtakuwa mkila nini asubuhi?